Jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii uweze kusubscribe. Mtazamaji wangu, leo nitakuwa nazungumzia vidonda ukeni na kwenye mashavu yake, kwa maana ya sehemu za siri. Nikuombe kama utakuwa chini ya miaka 18 basi usiweze kusikiliza au kutazama video hii. Karibu twende sambamba, mtazamaji wangu. Vidonda kwenye sehemu za siri ni nini? Vidonda kwenye sehemu za siri, kuna vidonda vinavyopatikana kwenye uume au uke au maeneo yanayozunguka. Kwa kawaida, magonjwa yanayosababisha vidonda yanasambazwa kupitia uke, mdomo au sehemu ya nyuma. Vidonda vinaweza pia kupatikana kwenye sehemu ya nyuma au kwenye ngozi inayozunguka. Wakati mwingine vidonda vinauma, lakini pia vinaweza vikatoa maji maji. Ni nini husababisha vidonda kwenye sehemu za siri? Ni kumbe twende sambamba, mtazamaji wangu. Vidonda kwenye sehemu za siri mara nyingi vinasababishwa na magonjwa ya ngono, hasa ugonjwa wa malengelenge. Kwa mara chache kaswende, na kwa nadra sana ugonjwa wa pangusa. Kwa wanaume wanaoshiriki ngono kinyume na maumbile, kaswende ndio ugonjwa unaowasababishia vidonda zaidi. Mtazamaji wangu, ni kwamba vidonda vinaweza pia kusababishwa na magonjwa yanayosababisha uvimbe. Sasa uvimbe unapotokea kwa sababu ya mjibizo mbaya unaotokana na kinga ya mwili, kwa mfano ugonjwa wa psoriasis, ugonjwa yabisi kavu, ugonjwa wa lapasi, jeraha au mjibizo mbaya unaotokana na bidhaa za ngozi unazotumia. Mtazamaji wangu, ugonjwa wa malengelenge husababisha malengelenge mengi madogo madogo yanayouma yaliyojaa maji maji mepesi. Sasa ugonjwa huu husababisha uvimbe kama vinyama vinavyoota, kwa mfano wa mkauli flower. Ugonjwa wa pangusa, mtazamaji wangu, husababisha uvimbe karibu na sehemu za siri na ndani ya siku moja hutumbuka kutengeneza kidonda. Ugonjwa wa kaswende husababisha kidonda kidogo usio na maumivu kabisa kwenye sehemu za siri. Viuvimbe vidogo vyekundu vinaweza vikatokea kuzunguka sehemu za siri, hasa kwenye mkundu. Nani anaweza kupata vidonda kwenye sehemu za siri? Mambo yanaongeza hatari ya kupata vidonda kwenye sehemu za siri yanafanana na yale ambayo yanaongeza hatari ya kupata magonjwa ya ngono. Yanahusisha kufanya ngono isiyo salama, kutokutahiriwa na kuwa na wapenzi wengi. Vidonda kwenye sehemu za siri vinasababishwa na magonjwa yanayosababisha uvimbe vinaweza kuwa vya kurithi kwa wakati mwingine. Mtazamaji wangu, nitawezaje kupunguza hatari ya kupata vidonda kwenye sehemu za siri? Hilo ndilo swali la watu wengi ambalo wamekuwa wakiniuliza. Kwa kifupi ni kwamba unaposhiriki ngono ni vizuri ukatumia kinga kwa maana ya kondom. Hii inapunguza hatari ya kupata, lakini unapaswa kukumbuka kuwa unaweza bado kupata vidonda kwenye sehemu za siri kupitia sehemu ya ngozi ambayo haijafunikwa na kondom. Nitajuaje kama na vidonda kwenye sehemu za siri? Mtazamaji wangu, vidonda kwenye sehemu za siri vinajitokeza kwa namna tofauti tofauti. Vinaweza kuanza kama uvimbe au kama upele, na vinaweza vikawa vinauma au haviumi. Unaweza pia kuwa na tezi zilizovimba kwenye kinena, kwa maana ya kuvimba mtoki au homa. Sasa daktari anaweza kutibu kwa kuangalia tu vidonda vyako, na kwa baadhi ya visa anaweza kuagiza vipimo ili kuangalia kama vinatokana na magonjwa ya ngono. Lakini pia vidonda kwenye sehemu za siri, je, vinatibiwaje? Matibabu ya vidonda kwenye sehemu za siri yanategemea sababu zake. Magonjwa ya ngono kwa kawaida hutibiwa kwa kutumia antibiotics au sindano au vidonge vya kudhibiti virusi. Kama una magonjwa au ugonjwa unaosababisha uvimbe, unaweza kuhitaji sindano au mafuta ya kupaka kwenye kidonda. Baadhi ya vidonda kwenye sehemu za siri vinapona tu vyenyewe, lakini vinaweza kuendelea kusababisha maambukizi makali. Kwa hiyo Daktari anaweza kutibu maumivu ulionayo, atashughulikia kidonda na kufanya vipimo vingine kama vinahitajika. Ni vizuri kama daktari upate matibabu sahihi ambayo yatakuwa na haraka pia. Angalizo mtazamaji, video hii unayoitazama inaweza zikawa ni taarifa ambazo ni sahihi kwa kifupi tu, lakini vizuri maumivu yanapozidi uweze kumwona daktari ili kwamba aweze kuamua kama taarifa hizi zinakufaa au la. Lakini pia na wewe unaweza kujaribu kutafuta habari zaidi kuhusu tatizo hili. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Asante kwa kunisikiliza.